Yes, mambo vipi? Mambo vipi? Bila shaka na imani uko poa wewe ambao unatazama video hii. Hii ni video maalum, naweza kusema maalum kwa sababu ni video ambayo ni trade ambayo nimeichukua leo. Ilikuwa mida ya saa 7:30, ilikuwa ni mchana leo tarehe 9, saa 7:30. Ni trade ambayo nilikuwa nategemea kuichukua. Kwa hiyo ni trade ambayo haikwenda vizuri. Ilianza kwanza na kuhit stop loss, then ikaja mpaka huku chini kwenye hii level, then ndo ikaenda upande wangu. Kwa hiyo sasa lengo na dhumuni ya hii hapa video ni kutaka nikuonyesha ni kwa namna gani au kwa nini hii trade ilihit stop loss, kwa sababu siku zote huwa tunajifunza kulingana na makosa ambayo yanakuwa yanatokea sokoni. Jambo la kwanza ambalo nataka kuwaonyesha kwamba kwa nini nilipata stop loss. Cha kwanza kulikuwa na mistake, sababu unajua siku zote human nature siku zote ni kumake errors. Kulikuwa na mistake, tulikuwa tuna level hii hapa ya demand hii hapa, alafu pia tukawa na level nyingine hii hapa ya demand ambayo ndio ilikuwa tapped. Ukiangalia price wakati inakuja ku arrive katika ile eneo ilikuja ikafanya impulse, ikafanya correction, afu ika impulse tena kuja wapi? Kuja chini, ikaja ikatap hii level, ikarally, ikatengeneza base, ikarally, ikatengeneza kavali hapa, afu then ikarally. Baada ya kurally hapa eneo hili hapa, ngoja nifute hii michoro yote, ngoja ni undo hapa, naweza nika undo, naweza nikaredo hapa kidogo, afu then baada ya kufanya hivyo tulikuwa na hii hapa level of supply, kuna zone hii hapa ya supply, unaona, of which hii zone ya supply ilikuwa taken out na hii hapa level ya nini ya demand ambayo ndio iko hapa, ambayo ndio siku. Kwa hiyo by that time area ambayo nilikuwa natakiwa kuchukua trade ilikuwa ni eneo hili hapa, lakini kwa nini sikuchukua trade eneo hili hapa? Kwa sababu ukiangalia the moment price baada ya kuremove, the way price ilikuwa na departure kutoka kwenye zone ilikuwa ni very weak move. Kwa hiyo probably hii zone haikuwa nini, haikuwa valid. Na kwenye reasons za ku verify kwamba level yetu ni valid area of supply au demand, lazima tuwe na strong move au strong departure. Kwa hiyo hii hapa nika ignore hii level moja kwa moja, nikawa nime ignore. Ya change color ambayo kidogo itakuwa iko hii level hapa, nikafanyaje? Nika ignore. Tafuta rangi ambayo kidogo inaweza kuonekana na hii hapa yeah, hii level hapa nikafanyaje? Nika ignore. Sasa baada ya kuignore hii hapa level, nikasema kwamba ni hii level hapa chini ndo nitachukua trade yangu. Kwa hiyo cha kwanza nikakosea kumark hii level. Why nilikosea? Kwa sababu hii hapa level sio demand zone, kwa sababu haija remove any level of supply huku juu, unaona, au haija remove any opposing zone. This is just an impulse drop, base drop. Kwa hiyo na hii hapa sio demand, haija remove any opposing level huku. Kwa hiyo hiyo ndo mistake ya kwanza ambayo nilikuwa nimefanyaje, nimeifanya. Kwa hiyo kutake hapa trade, price ilikuja ikaja ikareact kidogo, then kama inataka kuondoka, then ikaja ikavunja hii level, ikaja ikatap kwenye hii hapa level ambayo tayari ilikuwa iko tested, lakini huku chini kabisa ukiangalia kulikuwa na fresh level of demand ambayo ilikuwa ni result ya hapa, kuna ka trend line hapa, breakout of trend line, hii ni inheritance of a zone, kwamba price ili inherit properties za demand, then price ikaja ikafanyaje, ikareact hapa, ndio ikafanyaje, ikaondoka. Kwa hiyo our proper entry was supposed to be here. Why here? Kwa nini hii hapa level ni hivi? Kwamba kuna kitu kingine ambacho nimejifunza hapa kwamba in case ikatokea price ime ngoja ni hide hapa, ni hide niwe na naniliu hapa, nime hide chart, haina make sense. Pia nifanye hivi, nifanye kitu kama hichi. In case tukawa tuna kitu kama hichi, tuna level ya kwanza ya demand, tuna level ya kwanza ya demand hii hapa, then tuna level ya pili ya demand. Hizi zote ni level ambazo ziko nested within the higher time frame level.
Unaona, kwa hiyo price ikaja ikatengeneza level ya kwanza ya demand, then ikarally ikatengeneza level ya pili ya nini, ya demand, then price ikamove. Baada ya kumove ikaja ikatest hii level. Baada ya kutest hii level ikamove, lakini wakati ina move haikufanikiwa kuondoa hii peak hapa juu au kuondoa hii level. Kwa hiyo in case ikatokea kwamba price kuna untested level huku chini, kwa sababu sote price huwa ina follow liquidities. Unaona, kwa hiyo kama kuna liquidities areas au level of demand ambayo haijawa tested, obviously price lazima itarudi kuja kuchukua liquidities au kuja kureact kwenye hii level ya huku chini ambayo iko nested within the higher time frame level. Unaona, kwa hiyo price inakuja na react hapa, ita react itaondoka, lakini lazima itarudi. Kwa hiyo ikirudi haitaishia hapa hapa, ila itarudi mpaka huku itatap, afu baada hapo ndio itaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo hiki ndo ambacho nilikuwa nimekusudia kwamba leo tujifunze. Unaona, na mimi mwenyewe hiki hapa kitu sikukitilia maanani kwamba price imetengeneza level mbili within the higher time frame level, then price imekuja imetest liquidity kwenye area ya kwanza, baada ya kutest ikaondoka, then ikija lazima ita drop mpaka huku chini itatap, afu baada hapo ndio itaondoka moja kwa moja, ila price haiwezi kuondoka bila kugrab liquidities kwenye level, final level ambayo haijawa test, kwenye untested areas of supply or demand. Kwa hiyo price vile vile hata kwenye naniliu, kwenye level za supply, kwenye level za supply kwamba tuna supply zone mbili ambazo ziko naniliu, ziko nested within higher time frame area, alafu then price imetoka huko ilikotoka, imefika imetengeneza level ya kwanza ambayo ndio hii hapa, imetengeneza level ya pili ikaondoka. Kwa hiyo price ikirudi ita react hapa, au sometimes inaweza si react, lakini ikienda kama haija remove hii hapa peak, it means kwamba itakaporudi huku lazima itashuka mpaka kuja kutest hii level ya huku chini, alafu baada ya hapo ndio ifanyeje, ndio iondoke. Kwa hiyo hiki kitu ni cha kubear in mind, kukiweka akilini hiki kitu, hii structure hapa nikaitilia akilini. Kwa hiyo siku zote unapokuwa unapata loss, lazima ujue ni kwa nini umepata loss. Lazima urudi tena kwenye chart yako kabla hujaanza kustart kufresh kunaniliu kufresh au kudelete analysis yako, lazima ujifunze kwa nini umepata loss kwenye hiyo setup. Kwa hiyo hapa mistake ya kwanza ilikuwa ni hii hapa, lakini mistake ya pili ambayo tunatakiwa kujifunza ni kwamba price ilikuja ilireact hapa ikaondoka. Baada ya kuondoka then haukuiremove hii hapa peak. Unaona kulikuwa na hii hapa peak haija remove. Kwa hiyo ilivyokuja kureact imeondoka, ikirudi inarudi mpaka huku chini ndio inaondoka moja kwa moja mpaka kwenye hiyo peak ya juu. Nadhani concept ipo clear zaidi jinsi nilivyoielezea kwenye illustration na nilivyokueleza. Sasa kuna mtu mwingine sasa, hii ndio njia nyepesi sasa ya mtu kupoteza hela. Kuna mtu mwingine baada ya hii hapa kuhit stop loss anafanya revenge. Unaona, anaanza kuchapa malot size, anaanza kuchapa malot size ili mradi tu ana hope kwamba price itaenda juu. Listen my friend, siku zote hope is not a strategy, wala hope haitakupeleka popote. Lazima unapokuwa una take trade yako yoyote, lazima uwe na reason. Unaona, kama una ubongo wa kuku, basi kuwa na ka notebook, unaona, au ka stick note pembeni, unakuwa una take notes. Why nimeingia kubuy hapa, why nimeingia kusell hapa, na kama imehit stop loss, kwa nini imehit stop loss, na kwa nini price imeturn sehemu fulani. Kwa hiyo kuna siku nitakuja nitarekodi video kwa nini, how to do backtesting. Kwa hiyo hii ni video ambayo nimerekodi mahususi ili wote tujifunze why hii stop loss imehit na kwa nini price imekuja kuturn hapa. Obvious reasons zipo clear, kwa hiyo ni wewe, ni swala la wewe mwenyewe kwenda kufanya backtesting. Do backtesting as much as you can. Spend a lot of time na charts kujifunza hizi movements za market. Kwa nini price ina turn sehemu fulani, kwa nini ina turn sehemu fulani, kwa nini sehemu ambayo uliweka level yako price haikutani au haikurespect hiyo level yako. Hivyo ni vitu vya msingi sana. Basi sina la ziada, niwatakie wakati mwema.